Mumeo ana kanisa na kanisa lile lina waumini tofauti tofauti.
Ndio.
Kuna kondoo hawa vibinti binti hivi.
Ndio.
Havikutii hofu wala mashaka? Maana kuna samani, kuna ile maombezi ya mmoja mmoja.
Ndio.
Maprofeti wengi wanao.
Hata mume wangu anayo.
Huduma ya mtu mmoja mmoja.
Yes.
Je, anapokuwa anafanya ile huduma kwanza upati hofu? Jambo la pili, anapokuwa anafanya ile huduma ya mtu mmoja mmoja na wewe unakuwa naye bega kwa bega, ili labda kama kuna madhara yote yatakayotokea na wewe uwepo pale, au wewe unamwachia Mungu tu?
No, katika kitu ambacho ni wanapaswa pia wanawake wengine wakitambue.
Naam.
Huwezi kuwa bega kwa bega na mwanaume.
Maana hiyo sasa mchungaji, katika nyumba nyingi au ndoa nyingi za Kitanzania. Kwa hiyo kuna watu wanaishi, yani unaishi na mtu lakini hauko pale. Ina maana unakuwa na mtu wako wa ziada.
Yaani nakwambiaje? Yaani mimi lazima niliyozungumze kwa wazi kabisa. Labda nasemaga siku zote, kama Mwenyezi Mungu angeamua aseme sasa jamani, ninaamua kuanzia leo kila mmoja amtafute mpenzi wake anayempenda. Tungeachwa wengi.
Haki ya Mungu.
Yaani watu
Yaani mchungaji na ungeachwa?
Mimi sasa kwa sababu yuko leo hapa.
Mama mchungaji, katika vifaa vyote hapa unavyoviona hapa, kipi unapenda kukitumia mara kwa mara?
Kwenye vitu vingi sana napenda kutumia, mume wangu anapenda sana chakula chenye nazi.
Chakula chenye nazi.
Yaani chochote ambacho napika napenda kutumia nazi.
Unanunua nazi ya dukani, nazi ya
hii ya kukuna.
Na unakalia kabisa kibao cha mbuzi.
Ninacho kibao cha mbuzi, na kuna nazi, napika chakula changu chenye nazi. Iwe ni mboga nazi, iwe ni wali nazi na ugali nazi.
Be?
Ehe.
Jamani chukua hiyo. Mama mchungaji mpaka ugali unapikiwa nazi.
Yes.
Mama mchungaji ametisha. Mama mchungaji, katika vifaa vyote hapa unavyoviona hapa, kipi unapenda kukitumia mara kwa mara?
Kwenye vitu vingi sana napenda kutumia, mume wangu anapenda sana chakula chenye nazi. Iwe ni mboga nazi, iwe ni wali nazi na ugali nazi.
Ubwabwa Be?
Ehe.
Katikati ya Koko.
Clan, popote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania. Kipindi ni Katikati ya Koko. Kipindi maalum kabisa kinachozungumzia masuala ya mahusiano, kwa maana mapenzi, maisha ya ndoa, malezi ya familia, kuna zile ndoa chakavu zenye kutu, basi hapa tunazipiga msasa. Na kipindi hiki sio mahojiano, sisi tunafanya kipindi cha mazungumzo. Leo nazungumza na mheshimiwa kabisa ambaye mimi namheshimu sana, Mheshimiwa IPM, ni mchungaji huyu. Kanisa lake liko Salasala. Ukienda unapata upako wa hali ya juu. Leo hakuja peke yake, amekuja na mkewe Lilian. Mimi naitwa Mama JJ, sahani ya dongo mwenyewe nachakana kuzeeka na maua yangu. Na hii sio sahani ya mchakura chini. Hii ni sahani ya thamani kabisa ya Global. Mchungaji karibu.
Asante.
Naomba umpe. Mchungaji, Kuna kitu kimepita pita hapa katikati, upepo fulani hivi, nikasema hapana, mchungaji lazima tumrudishe tena.
Ndio.
Tumeona ndoa za waimba kwaya maarufu. Si ni wataje kwa sababu imetajwa. Waimba kwaya maarufu.
Tuwaweke tu hivyo maarufu.
Maarufu hivyo hivyo.
Sija wakatupeleka mahakamani.
Yeah, kwa sababu tumewataja.
Sisimizi ana dogo.
Asante. Ndoa zao inasadikika wamewaacha waume zao. Yaani wao ndio wamewaacha waume zao. Mchungaji, hivi ni kwa sababu gani? Umaarufu, kipato?
Nafikiri katika hili swali ambalo umeniuliza ni vizuri tuweze kuwa na balance katika kufafanua, yani
Tusihukumu.
Tusihukumu au tusiongee vitu kwa kuegemea upande mmoja.
Naam.
Kwa sababu maybe wanaonekana wahanga wamekuwa ni wanaume. Lakini pia, Wanaoachwa.
wahanga walioachwa.
Lakini lazima pia tujiulize kwa nini wanaachwa.
Naam.
Kwa sababu sio wao peke yao tu ambao wako ambao hawaachwi. Kwa nini wao waachwe? Vyote lazima tuviangalie katika positive na negative.
Naam.
Mimi huwa nasema siku zote unapotaka kuingia katika ndoa ni lazima kwanza ujue unaingia katika ndoa ili iweje, la kwanza.
Naam.
La pili, unaingia katika ndoa na nani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ana hekima zake, anasema kila mtu ana wake. Kwa hiyo huyu wako ambaye unaingia naye kwenye ndoa, una uhakika ni wako?
Naam.
Mimi ninaamini kitu kimoja IPM. Wako watu wapo kwenye ndoa, ni vile tu kazi ndo zinawazuia wasiachane. Mazingira ndo yanawazuia wasiachane.
Naam.
Jamii ambayo imewazunguka ndio inawafanya wasifanye maamuzi magumu ya kuachana na wake zao au waume zao. Ama wengine ni hali ya maisha ndio inayowapelekea kwamba ndaenda wapi nikimwacha huyu mtu, lakini moyo wake anampenda mtoto fulani wa kimaskini sehemu.
Naam.
Kwa hiyo kutokana na mazingira aliyopo sasa leo hii ndoa imekuwa ina mfumo tofauti na jinsi ambavyo mifumo ya zamani ilikuwepo.
Ndio.
Leo mtu anakwenda kwenye ndoa kwa sababu kamwona brother huyu ni manager ya Global TV. Yuko vizuri, mkurugenzi. Nikikaa pale atanisaidia, mama yangu atamsaidia, atajenga nyumba nyumbani. Haendi kama mke akatekeleze majukumu yake kama mke, anakwenda kwa target kwamba huyu ni bosi, nikiwa naye atanifanyia 1 2 3.
Naam.
Wengine wanaingia kwenye ndoa anataka umaarufu kwamba nimetembea na fulani. Kwa hiyo ndoa ni lazima ujue unaingia kwenye ndoa ili iweje. Sasa tukirudi katika swali lako kwamba kumekuwa na huu mtikisiko wa sintofahamu kwamba waimbaji wengi wa nyimbo za Injili wamekuwa wakionekana kwamba wameacha ndoa zao, na asilimia kubwa wanawake ndio wanaonekana wamewakimbia, wamewaacha waume zao.
Usiseme kuwakimbia, Useme wamewaacha.
wamepigwa kibuti. Wamewaacha. Wal mashariki wal magharibi. Hawa wako kushoto, hawa wako kulia. Sasa mwimbaji wa nyimbo za Injili yako mambo, ziko tamaa, uko ulimbukeni.
Kuna tamaa kule?
Of course, kuna tamaa. Kuna tamaa kwa maana ya kwamba leo hii mtu labda ulikuwa huna kitu, Mwenyezi Mungu amekuinua labda katika uimbaji wako, alafu unamuona mme wako labda unaona kama hasaundi hivi na wewe yani mkitembea hamechi.
Hamlingani.
Mbona huyu kama ngoma imeenda sana, hana swaga zile ambazo wewe lazima tuongee ukweli tu yani mambo yamebadilika.
Ni kweli,
unaona bwana. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo mtu anaona kwamba bwana liwalo na liwe bwana. Acha nitafute mtu wa ndoto yangu. Huyu mimi nilikuwa naye ili anifikishe sehemu fulani tu. Nikishafika sehemu fulani nafanya maamuzi magumu, natembea na ndoto yangu. Wako wa aina hiyo. Wengine ndio au ninazungumza kwamba anaingia kwenye ndoa au anamwacha mme wake ni kwa sababu ya ushamba tu, niseme nitumie hilo neno yani na ulimbukeni.
Na ulimbukeni.
Yani anamuona mme wake hafai, anaamua kumwacha mme wake na kutafuta mtu mwingine akiamini kwamba kule anapokwenda anaweza akapata amani. Kumbe hakuna chochote ambacho anaweza akakipata. Kingine cha tatu ni wito alionao. Yaani kuna wanaume sisi tunagubu. Yaani kwanza usisahau sisi tuna shida.
Ndio.
Hii lazima nikubali. Yaani sisi tuna shida, tuna hekaheka nyingi sana. Wakati mwingine hawa waimbaji wa nyimbo za Injili wanaamua kuachana na waume zao kwa sababu waume zao wenyewe wanakuwa hawaaccept kile ambacho Mungu amewaitia. Yaani huyu mwimbaji wa nyimbo za Injili labda anapata neema, anaitwa Ethiopia. Aende akafanyaje? Akaimbe kule, si ndo huduma yake, ndo maisha yake. Unakuta mwanaume anasema uendi popote. Unakuta labda anaalikwa aende Marekani, mwanaume anasema uendi popote. Sasa ile kumzuia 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 inakuwa inamtesa ile. Anaona sasa inakuwaje mimi nataka nitumike alafu huyu mtu nile naye ananizuia.
Kama unaua kipaji chake vile.
Kama vile kipawa chake kinakufa. Sasa bwana liwalo na liwe bwana.
Watasema watanyamaza.
Firauni alisemwa na watu wamenyamaza, mimi acha nifanye maamuzi magumu. Kwa anafanya maamuzi magumu kama hayo ndo hayo unakuta yanatokea.
Sasa mchungaji, kabla hujaendelea mbele. Kwa maana hiyo sasa mchungaji, katika nyumba nyingi au ndoa nyingi za Kitanzania, kwa hiyo kuna watu wanaishi, yani unaishi na mtu lakini hauko pale. Ina maana unakuwa na mtu wako wa ziada.
Yaani nakwambiaje? Yaani mimi lazima niliyozungumze kwa wazi kabisa. Labda nasemaga siku zote, kama Mwenyezi Mungu angeamua aseme sasa jamani, ninaamua kuanzia leo kila mmoja amtafute mpenzi wake anayempenda. Tungeachwa wengi.
Haki ya Mungu.
Yaani ndo yani watu
Yaani mchungaji na ungeachwa?
Sasa kwa sababu yuko leo hapa. Kwa sababu leo yuko hapa atathibitisha. Atathibitisha mbele ya umma.
Na angemkimbiza anayempenda.
Sasa ndo atathibitisha kama bwana
Kwa maana hiyo mchungaji na ungemkimbiza unayempenda.
Mimi Mimi kwa kweli niongee tu mbele ya hadhara.
Au ungemkimbiza yeye?
Huyu mwanamke mimi nampenda. Nilimpenda, nampenda na nitaendelea kumpenda. Bado hajafanya kitu ambacho mimi nime give up kwake. Na kitu cha kwanza Heshima. Yani ndoa ina kanuni moja tu, hizi nyingine ni mbwembwe za makonda tu.
Ni kweli.
Kanuni ya kwanza ya ndoa, enyi waume wapendeni wake zenu. Enyi wake watiini. Mwanamke anatakiwa awe asubmit kwa mwanaume. Yani mwanamke akinyenyekea tu, wewe mfanye tu mwanaume kwa mfalme wako. Mnaishi kwa amani.
Mchungaji, hapo hapo. Nimeona juzi kati ilikuwa birthday ya mkeo kipenzi Lilian. Ulitiririka na gazeti pale.
Uliliona kumbe?
Nikasoma, sasa mimi si mbea. Nikasoma lile gazeti. Alafu nikadokoa vipengele kama vingapi. Huzeeki. Huchoshi. Huboi. Hukoromi. Kumbe kuna wanawake wanakoroma eh? Hukoromi. Alafu kasema jamani yani kabla utaka upigie umma, yani uharifu umma. Mchungaji, Lilian ana kitu gani cha ziada? Maanake leo yuko hapa.
Sawa sawa. Uziada wa mwanamke au uziada wa Lilian nimzungumzie kwa sababu ndo nimeishi naye. Huu ni mwaka wa 10 sana. Mwaka wa 10 sasa. Lilian ni mwanamke ambaye kwanza amenibadilisha. Yani ana tabia ya kujishusha. Ana tabia ya wema. Yani hapendi mtu aumie, hapendi mtu afanyiwe kitu kibaya. Mimi nilikuwa na tabia moja zamani, nafikiri kalikuwa kakiburi. Nilikuwa nikipita kwa majirani, nilikuwa sisalimii majirani. Sijui IPM, jina kubwa. Nikipita kwa majirani sishushi kioo. Sasa nikipita naye tulikuwa nimepanda gari moja, anaambia mume wangu simama mara moja. Kuna nini? Anaambia wewe simama tu. Nikisimama anashusha vioo, anambia tusalimie majirani. Tunasalimia majirani, habari hivi So imeenda ile sasa, hata kama hayupo kwenye gari, nikiwa peke yangu inanibidi nishushe kioo nisalimie watu. Kwa hiyo Kwa nimejifunza kitu kutoka kwake cha kujishusha, kuwa na ubinadamu.
mwanamke mwema.
Lilian ni mtu ambaye sio wa kuchagua matabaka. Watu wote ni wake. Kingine ana uhuni, lazima tuzungumze ukweli.
Kuna wanawake wahuni eh?
Wahuni kabisa, mafirauna kabisa. Lazima tuzungumze ukweli na usimsifie mtu akiwa amekufa. Mweleze tu mtu ukweli akiwa hai.
Kabisa, Ni kweli.
Hiyo siku ambayo nilimposti siku yako kuzaliwa, kuna mmoja alikuja kuandika pale, wewe wanawake au wajui waulizwa kina fulani walifanyiwa hivyo. Sasa jamani, uwezo ukashindwa kumpenda mtu kwa sababu kuna matukio.
Kwa sababu kina fulani walifanyiwa, basi usimfanyie mkeo.
Yani wewe uwezo ukaacha kumpenda mtu unayempenda kwa sababu kuna usaliti duniani. Mimi nitafanya kwa wajibu wangu tu na hakuna anayeombeaga usaliti utokee.
Na wote sio wasaliti, baadhi. Ndio maana kuna baadhi.
Sasa wao ndo wameiwekea hivyo. So Lilian ananiheshimu sana.
Uspesho wake huo sasa.
Uspesho wake sasa. Ananiheshimu sana Lilian. Sana. Yani mimi ni huwa na yani ananipaga bisho kwamba mme wangu, mme wangu, mme wangu. Yani analele submit. Hawezi kunipa maji ya kunywa, yani kama anampa, unajua kuna ile mwanamke anampa mme wake maji ya kunywa kama bwana we kobe shika maji ukanywe ukafie mbele huko.
Akikupalia utajua mwenyewe.
Utajijua mwenyewe huko Firauna wewe. Lakini yeye akija ananipa maji ya kunywa, yani unaona anaweka attention anapotaka kukupa kitu.
Mchungaji una raha?
Raha nayo basi. Unaona niko naendelea vizuri kabisa.
Majirani huku.
Umeona bwana. Kwa hiyo treatment yake kwangu imekuwa ni nzuri na sio unajua kuna wale tunaita pretender, forever pretender. Yani,
Maisha ya kuigiza igiza yale.
Tukiwa kwenye mitandao tunajifanya tunapendana, alafu tukirudi nyumbani ngumi mtindo mmoja hivyo. So amekuwa ni mwanamke ambaye kwanza anajua huyu ni mume wangu.
Naam.
La pili ambalo nalipenda kwake ni mimi. Yani anajua huyu ni mume wangu mimi. Kingine ananiprotect. Yani hataki mtu anidharau kwa namna yoyote. Yani nishawahi kuona tukio hilo ali react mbele za watu kwa sababu yangu mimi. So mwanamke ambaye anaweza akakuprotect, anaweza akakasirika kuona mume wake anazungumziwa kitu kibaya akachukia. So ukisema pia ni yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Katundu.
Mtundu.
Katundu juu ya miti.
Jamani. Jamani. Kumbe ukiwa mke wa mchungaji unatakiwa uwe mtundu pia.
Atakiwa uwe mtundu. So unakaa tu wewe.
yale mambo madhabahuni tena uyapeleke mpaka nyumbani.
Yani wewe sasa ndo Yani ndo ukiwa mke wa mchungaji basi ndo Mwenge ndo mwenge hiyo hiyo.
Basi usiwe mtundu. Haiwezekani.
Maisha gani
Yaani ukalia city unaenda Gongo la Mboto mpaka ufike hapo hapo. Lilian ni mtundu jamani. Kumbe hata wake wa wachungaji watundu. Naomba umpe kipaza mkeo. Lilian. Mama mchungaji.
Abe.
Siku hizi kina mama wachungaji wamekuwa watoto watoto tofauti na zamani eh?
Sana.
Zamani ilikuwa mtu mpaka labda umri wangu hivi.
Ndio.
Ndio labda nakuwa mama mchungaji ambaye nikikaa mbele za watu wananisikiza. Sasa hivi imekuwa tofauti kidogo. Sasa hivi kina mama wachungaji mmekuwa wadogo wadogo. Unapata ile thamani ya mama mchungaji kulingana na umri wako?
Kwanza kabisa ninamshukuru Mungu kwa hilo. Mwanzo kabla ya kuwa nimezoea hii hali ya umama mchungaji, hata mimi nilikuwa mimi mwenyewe kwanza nilianza kujishusha.
Naam.
Naona yani mimi ni mdogo. Wanakuja watu wenye umri wako, wanakuja watu wazima zaidi.
Naam.
So nasema sasa mimi ni mdogo kuliko huyu. Nitamwambia atanielewa. Lakini ninachomshukuru Mungu sana kwanza ni kwa ajili ya mume wangu kipenzi.
Asante.
Alikuwa ananipa ujasiri kwamba Mungu ameweka kitu ndani yake, ndani yako, kwa sababu yeye ni prophet.
Naam.
Anaona kwamba una kitu ndani yako.
Naam.
So una kitu kikubwa mke wangu. Wewe simama kama Mungu ambavyo amekupa hicho kitu. So namshukuru Mungu mpaka sasa watu wazima wazee wanapokea hekima yangu, wanapokea kupona, wanapokea uimara. So sina hofu tena. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Swali la pili. Mumeo ana kanisa. Na kanisa lile lina waumini tofauti tofauti.
Ndio.
Kuna kondoo hawa vibinti binti hivi.
Ndio.
Havikutii hofu wala mashaka? Maana kuna samani, kuna ile maombezi ya mmoja mmoja.
Ndio.
Maprofeti wengi wanao.
Hata mume wangu anayo.
Huduma ya mtu mmoja mmoja.
Yes.
Je, anapokuwa anafanya ile huduma kwanza upati hofu? Jambo la pili, anapokuwa anafanya ile huduma ya mtu mmoja mmoja na wewe unakuwa naye bega kwa bega, ili labda kama kuna madhara yote yatakayotokea na wewe uwepo pale, au wewe unamwachia Mungu tu?
No, katika kitu ambacho ni wanapaswa pia wanawake wengine wakitambue.
Naam.
Huwezi kuwa bega kwa bega na mwanaume ili kuweza kumlinda.
Naam.
Eti asimtongoze mtu aloenda pale.
Asile kondoo pale, ni tunazungumzia kondoo pale.
Asile kondoo. No, huwezi kufanya hivyo. Mimi huwa simlindi mume wangu. Tulishakaa tukazungumza as a family na akanihakikishia na ninaona kwa matendo, so ninamwamini na ninajua mume wangu ni mtumishi wa Mungu.
Naam.
Anaheshimu kile Mungu amekiweka ndani yake. Sina hofu naye, hata akae sometimes anarudigi nyumbani saa 9 amekesha kwenye madhabahu yuko pale, lakini na amani.
ya usiku,
Yani sina hizo hofu hata aje mrembo kiasi gani. Na sometimes wanakuja wengine ana target kabisa huyo mtu kwamba naenda kumwangusha mtumishi, ndio lengo lake kabisa.
Kumtega ile mitego,
anakuja hivyo, ana hiyo target kabisa. Lakini mume wangu namwamini sana.
Kumbe kuna watu wanaenda kuwatega watumishi eh?
Sana.
Mimi zamani nilikuwa nasikia, sasa mama mchungaji leo amenihakikishia. Lilian, Juzi kati ilikuwa birthday yako.
Abe. Ndio.
Nimeona sifa kemkem pale. Na imani wanawake wengi huwa wanapenda siku za birthday zao mume wake amfanyie kitu tofauti, ampe zawadi tofauti ambayo hafanani na mtu mwingine. Lilian, umepewa zawadi gani?
Kitu ambacho mimi kwa mume wangu naweza nikasema kuhusu zawadi, mume wangu amekuwa akinipa zawadi mara kwa mara, hata tofauti na siku ya kuzaliwa.
Naam.
Kwa kitu zawadi kwangu mimi nakionaga kwangu ni mara kwa mara nakipata. Juzi zawadi alionipa nzuri ni siri yangu, siwezi kuizungumza hapa in public, lakini alinipa zawadi nzuri ambayo siwezi kuisahau. Ipo.
Labda mimi utaniambia baadaye tu tukiwa pembeni.
Nitakunongoneza, yes. Lakini ni mtu ambaye yuko tayari aweze kuacha vitu vyake, aandae kitu kizuri kwa ajili ya kunifurahisha. So alinipa kitu kizuri kwa ajili ya siku yangu.
Mimi ni mtembezi, huwa napita pita mabarabarani mara kwa mara. Nilikuwa naona bango moja afu umevimba pale. Mama Lilian, mama IPM atakuwa na kongamano la kina mama.
Ndio.
Ulikuwa umewaandalia nini kina mama?
Okay. Mimi mara nyingi huwa nina kongamano la wanawake. Mimi ninasimama na wanawake na mabinti. Na kusimama kwangu inaitwa Simama Mwanamke. Simama Mwanamke. Nimeegemea huko kwa ajili ya kumsaidia mtoto wa kike kuanzia akiwa mdogo mpaka kuwa mtu mzima ajitambue. Lakini kuna wanawake wengi ambao wameshakata tamaa, walikuwa yani wamekata tamaa. Mungu akanipa Akanipa huo mzigo kwamba wanawake wana uwezo wa kusimama tena na wakajitambua na wakasimamia mambo yao muhimu. So hiyo siku nilikuwa nimeandaa kongamano ni kwa ajili ya mabinti na wamama kuweza kuwakumbusha wao ni kina nani, kuwakumbusha thamani yao, kuwakumbusha majukumu yao, kuwakumbusha namna ya kusimama na maisha yote kiujumla kama Mungu alivyowaamini na kuwafanya wanawake. Kwa sababu mwanamke ameumbwa kama msaidizi. So msaidizi asipojitambua nafasi yake ataharibu misingi yote ambayo ipo katika dunia. Kwa sababu kama hata mwanaume awe anafanya kazi vipi, ana pesa vipi, ana mali, kama hakuna mwanamke aliyesimama ana akili, vile vitu haviwezi kwenda mbele.
Chukua hiyo. Kumbe mwanamke ni nguzo imara Mwanamke ukisimama, ina maana hata familia yako haiumbi, nyumba yako haibomoki Kitu kizuri sana.
sana. kabisa. Amen.
Lilian, wanaume unajua wanaume ni waroho eh? Wanaume ni waroho sana, alafu wanaume ni waongo. Mwanaume unaweza kuwa wewe nyumbani kwako hupiki, lakini akaenda sehemu nyingine akakuta chakula akasema, unajua kupika sana, mimi mke wangu nyumbani hapiki, hajui kupika. Kwa sababu wanaume wanapenda kula. Unapata muda wa ziada wa kumpikia mzee. Wewe kama wewe Lilian, nataka useme ukweli wa Mwenyezi Mungu. Wewe ni mama mchungaji, unapata muda wa kuingia jikoni?
Katika kitu ambacho sio tu mume wangu, hata watu wa pembeni watasema, ni mtu ambaye ninapenda jiko kuliko kitu chochote. Napenda mno kumpikia mume wangu. Napenda nipike chakula ale mume wangu nilichopika mimi.
Kwa mkono wako.
Kwa mkono wangu. Hata leo mfano jana tulikuwa na ibada na usiku tukawa tuna kazi ya maombi kwa watu maalum. Tumeomba mpaka usiku saa 10. Tukalala. Nimeamka saa 1, nimeamka nikapika mboga nyumbani. Nikasema mume wangu anapenda kula mboga ambayo nimepika. So nikaipika nikaweka kwenye hotpot. Nikasema dada, mchana utapika tu wali ili baba ale. So ninajua na kwamba mume wangu ni mwanaume, lazima ale vizuri. Mwanaume akila vizuri pia unamtengenezea hata afya yake kuwa imara vizuri. Tofauti kumwacha tu dada dada kila kitu, no. Lakini si kwamba so neno langu sio sheria kwamba wanawake wote wafanye hivyo. Kuna wengine wamebanwa, wana vitu vimewabana, lakini angalau kwa wiki uwe una siku yako moja ya kuweza kumpikia mumeo akala chakula chako. Ni nzuri.
Mama mchungaji, katika vifaa vyote hapa unavyoviona hapa, kipi unapenda kukitumia mara kwa mara?
Kwenye vitu vingi sana napenda kutumia, mume wangu anapenda sana chakula chenye nazi.
Chakula chenye nazi.
Yaani chochote ambacho napika napenda kutumia nazi.
Unanunua nazi ya dukani, nazi ya
hii ya kukuna.
Na unakalia kabisa kibao cha mbuzi.
Ninacho kibao cha mbuzi na kuna nazi, napika chakula changu chenye nazi. Iwe ni mboga nazi, iwe ni wali nazi na ugali nazi.
Be?
Ehe.
Jamani chukua hiyo. Mama mchungaji mpaka ugali unapikiwa nazi.
Yes.
Mama mchungaji ametisha. Mchungaji una raha sana. Naomba mpe mchungaji. Mchungaji, kuna wimbi moja limeingia sasa hivi. Tunachelea kulisema lakini linaangamiza taifa letu. Lazima tuseme. Sasa hivi kumekuwa na sio niiwekeje, lakini lazima tuiweke kwa sababu sisi wazazi natuumiza. Kumekuwa na kitendo cha ukatili wa kijinsia kwa wanaume watu wazima kuwaharibu watoto wadogo. Kuna wengine watoto wao wa kuwazaa. Unasikia kabisa kamuingilia mtoto wake wa kumzaa. Wapangaji wanaingilia watoto. Yaani kumekuwa na vurugu mechi mashuleni wapi. Hii kiroho mchungaji tunaiwekaje? Nilikuwa nataka hilo ukishaongea hilo basi si umwache mama mchungaji nimalizane naye ukapumzike kidogo.
Sasa nafikiri ni misingi tu, lakini pia tuko nyakati za mwisho. Unajua uzuri vitabu vyote vimezungumza nyakati za mwisho kutakuwa na mambo mengi sana. Kwenye Uislamu wamezungumza mpaka Mwenyezi Mungu anasema minaudhu billahi minashaitani rajim bismillahir rahmanir rahim, anasema la ukusim biyawmal qiyama wala ukusim binafsin lawama Ayahsabu linsanu allan najma idhama bala kadirina ala nusawi ya banana bali yuridu linsanu yafjuru amama yashalu ayana yauma alqiyama. Mwenyezi Mungu anaapa kwamba ninaapa kwa siku ya kiyama na ninaapa kwa nafsi itakayojilaumu. Katika hiyo sura kuna vitu vingi sana Mwenyezi Mungu ambavyo amevizungumza juu ya siku za mwisho. Mambo yatakavyokuwa, watu watajipenda wao wenyewe, watu watakuwa hawana wema, hawatakuwa na utu. Zamani mama yangu nakumbuka, huwezi kuona mtoto wa mwenzio anaharibika ukakaa kimya.
Ni kweli.
Zamani unaweza uko tayari kushika fimbo umwadhibu mtoto wa jirani kwa sababu anafanya kitendo ambacho hakiko sawa. Leo kiburi kimekuwa ni kikubwa, ubinafsi umekuwa ni mkubwa.
Sana.
Mtu yuko tayari afanye chochote lakini hayuko tayari kumokoa mtoto wa mwenzake. Na misingi kama jinsi ambavyo unaona teknolojia imekuja, haijaja kwa upande wetu, haijaja katika mema. Yani sisi tuliopokea teknolojia tumeipokea kwa kukurupuka, hatuna misingi nayo. Hasa badala ya kutujenga imetuharibu zaidi. Leo umeona kama masuala ya picha za ngono katika social media, vijana wanakesha katika mitandao wakiangalia vitu kama hivyo. Lakini unaona kwa wenzetu namna ambavyo wanatumia vitu kama hivyo, namna wanavyoweza kuwadhibiti na kadhalika. Kwa hiyo kwa sababu Mwenyezi Mungu alishasema na imani zote za dini zimesema tuko nyakati za mwisho, basi lazima tukubali mambo mengine kwamba tunaishi katika nyakati za mwisho, mitihani kama hii itakuwepo. Lakini ziko njia sasa. Sisi viongozi wa dini ni wajibu wetu kufanya hivyo. Lakini pia serikali ni wajibu wake kufanya hivyo. Lakini sisi pia watu wenyewe sasa, raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuanzia juu mpaka chini, tunachukua wajibu upi katika kutekeleza majukumu yetu ya kuwalinda watoto wetu ili waweze kuwa na maadili mema, tusiweze kuwa na kizazi kilichopotea. Kwa hiyo lazima turudi kwenye misingi na kila kitu kitakuwa sawa.
Asante. Mama mchungaji.
Abe.
Ndege mchana kutwa anaweza akaruka kenda mbali.
Ndio.
Lakini jioni anarudi kwenye kiota chake. Kwa ndo mzee tena jioni ndo anaingia katika nyumba yake. Lazima mpumzike, mlale. Hivi usiku unapendelea kuvaa vazi gani? Ukiwa na mzee tu. Usimtizame.
Kwanza kabisa nikishajua mume wangu kwamba mida hii anakaribia kurudi, mimi huwa nawahi kurudi kabla yake mara nyingi. Nikifika naandaa chakula, kisha naenda naoga vizuri, navaa night dress.
Night dress.
Naweka sawa mwili wangu na kuwa niko safi kwa ajili ya kumngojea arudi.
Asante.
Yeah.
Maana yake kuna ile ambayo mimi siipendi sana. Utasikia mjini kuna ma MC. Utasikia oh, mume wako akirudi, akifika tu muulize una nila?
Unakula kwanza au ule ndo ule?
Amekoga, amekula, ameshiba. Watu watakuja kuwaua watu. Sasa kile mtu ana njaa.
Kashinda, amechoka huko.
Kachoka, hujui kitu gani tena unaanza haiwezekani. Kwa hiyo mama mchungaji, wewe una maandalizi.
Na maandalizi ambayo najua lazima mume wangu ale, lazima aoge, apumzike kwa ajili ya vitu vingine.
Kwa ajili ya vitu vingine. Maana nimesikia mzee amesema mama mchungaji mtundu. Yaani kama sungura wewe. Mtundu mtundu.
Mimi sijui.
Kasisi kasema yeye amethibitisha.
Sawa sawa, nashukuru.
Unajua mtu ukiwa mtundu mwenyewe unajijua. Yaani fundi yote anajijua. Kwa hiyo mama mchungaji wewe fundi.
Hapana, mimi sijui.
Mama mchungaji, nataka nikikuona unavyoshika, wakati mwingine mchungaji anaweza karudi mapema tu. Ukaamua kupika mwenyewe, mume wako yupo. Sasa unajua wanaume wanapenda wanatafuta kiti chao, afu anakaa sehemu kwenye, anakaa kwenye engo fulani hivi. Yaani katika engo fulani wakati mwingine huwa wana magazeti, wakati mwingine kama kuna chai umempa ana kikombe chake cha kahawa cha nini anakunywa, lakini amekaa katika engo fulani, kama anavaa miwani huwa anafanya hivi kidogo hivi. Wakati huo nataka niangalie mchungaji ndo amekaa nyuma kule anasoma gazeti. Hasa unataka kupika, una maandalizi ya kupepeta ule mchele na kuuchagua. Maana yake mchele lazima upepete. Au unatoka supermarket unafika tu unatumbukiza.
Hapana.
Basi nataka ushike ungo nione namna gani mchungaji, chukua ungo nione. Anataka nione unavyopepeta. Jamani, mama mchungaji anapepeta, anatwanga na kupepeta. Jamani.
Asante mama mchungaji, asante. Kumbe unachagua hata kupepeta unajua. Sasa nitaka zoezi la mwisho kabisa. Mama mchungaji, umeniambia mwenyewe kwa mdomo wako.
Ndio.
Wewe huwa unakalia kibao cha mbuzi. Tunataka tuthibitishe kwa vitendo au vipi mchungaji? Maana tusiwauzie watu mbuzi kwenye gunia, tuone mama mchungaji kibao anaikaliaga vipi?
Yes.
Maana kibao nacho kina mikao, kina tupate sote, kuna nipe nikupe, kuna siu nini na nini, unakaliaga namna gani? Kibao hicho mama mchungaji, mimi sina neno. Si unakaa tu kwenye kibao unavyokunaga nazi.
Ui.
Au unanunuaga ya dukani mama mchungaji?
Hapana, nakuna. Jamani.
Mtihani mama mchungaji, kuache? Karibu mama mchungaji, kibao cha mbuzi hicho hapo. Nataka nione tu unavokaa kwenye kibao cha mbuzi. Watu wathibitishe, jamani mama IPM kumbe anakunaga nazi. Hata waumini wako wanasema, mama mchungaji kumbe kiboko. Watu wameshuhudia jinsi wanavyopepeta mchele, sasa wanataka ukae kwenye kibao cha mbuzi. Tuone mama mchungaji.
Iko sawa.
Iko sawa, si unapika, si mapishi.
Okay, sawa.
Iko sawa mama mchungaji, chukua kibao cha mbuzi hicho hapa. Iko sawa, si unapika? Wewe si mwanamke? Mama mchungaji siku nyingine haji.
Kujua haya jamani huyu.
Mama mchungaji si mwanamke unapika? Wewe ni mwanamke unapika.
Ndio nikae hivi hivi kwanza.
Ewa. Ehe. Jamani mama mchungaji amekaa kwenye kibao cha mbuzi.
Mfano.
Mfano tu. Unaweza kufanya hata kwa mikono tu. Wa. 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 Jamani, unaona mama mchungaji? Unaona mama mchungaji? Mchungaji fundi, mama mchungaji basi inatosha. Inatosha mama mchungaji. Ha! Umeni surprise. Mama mchungaji ameni surprise. Jamani, raha si raha. Mama mchungaji fundi. Mama mchungaji fundi. Mama mchungaji, tumalizie la mwisho.
Sawa.
Wanaume wanapendaga juhudi binafsi.
Ndio.
Mama mchungaji, nyumbani kwako una ufagio wa aina gani?
Nina ile ya kusimama.
Ile ya kusimama. Unaona ni sawa mama mchungaji?
No, ni utandawazi tu sasa hivi tunatumia hiyo, lakini
unaitumia ni utandawazi tu. Lakini mwenyewe unaona sio sawa.
Tulivyokuwa tunakuwa zamani tulikuwa tunatumia hizi za kuinama kwa ajili ya kufagia, lakini sasa hivi tunatumia ya kusimama kutokana na mazingira tu.
Mazingira tu. Mama mchungaji, unaonaje ukitafuta la kuinama lile?
Sawa.
Ili lina sababu mama mchungaji. Unajua IPM ana vitu vingi sana kichwani. Kuna watu anasimama kwenye madhabahu pale, anaongea mambo mengi, anakutana na watu mbalimbali, mikutano aina mbalimbali. Anakwenda wakati mwingine kichwa kinachoka.
Ndiyo.
Network zinapotea.
Ndiyo.
Nikisema network zinapotea wewe mwenyewe unajua. Sasa kuna wakati network zile huwa zinaboostiwa mama mchungaji.
Sawa.
Yawezekana mchungaji ndio amechoka, ameamka asubuhi hakuna kilichoendelea, gari imesukumwa hapa na mlandizi haijawaka.
Ndio.
Ukachukua tu ufagio wako tu mama mchungaji. Ukainama tu mbele yake ukawa unafagia. Kuna vitu huwa vinapatikana, nakwambia Lilian mke wangu, hem tuende ndani ukanitafutie ule wembe ambao uliuficha ule.
Okay.
Mkaongozana mkaenda, network tayari Imerudi.
imerudi.
Mimi nakushauri kwa hili. Tumia sana Fagio la kuinama.
fagio la kuinama. Sawa, nitanunua.
Lolote lile mama mchungaji, tunamalizia neno la mwisho. Nisiwachoshe.
Sawa.
Ambalo labda unataka uongee na mwanamke mwenzie ambaye nyumba yake anaiona ni nyepesi, haipi ujazo ule wa hali ya juu. Hebu nataka uongee na wanawake, hata wasichana ambao wanataka kuingia kwenye ndoa.
Asante sana mama. Napenda kuongea na mabinti na wamama kwa dakika hii chache ambao nimepata neema ya kuzungumza na wewe. Wewe kama binti, jua kabisa hata iweje lazima kuna wakati utafika, utaolewa, utakuwa mke wa mtu, kwa sababu ndio mpango wa Mungu. Unapokwenda kuolewa katika ndoa, kuna vitu vingi lazima uweze kuvifanya, havikwepeki kama mwanamke uweze kuvifanya. Tuna utandawazi mwingi sana ambao sasa hivi upo, lakini ni lazima tuweze kurudi kwenye misingi Ya Kiafrika, misingi ya kibibilia, misingi ya kwenye dini zingine, kuweza kuangalia mwanamke ni nani katika ndoa ili aweze kusimama vizuri katika maisha yake. Lakini pia kuna mwanamke unanitazama hapa, umeshachukulia ndoa yako kana kwamba haina thamani tena kwa sababu tu ya mambo ambayo yametokea, ulikwazika, ulinyanyasika, ulidharauliwa, moyo wako ukaingia kutu, ukachukia kabisa ile ndoa. Upo hujui kwamba ale asile haikuhusu, anywe asinywe haikuhusu, avae asivae haikuhusu. Hiyo hali ni mbaya. Una uwezo wa kurejea kwenye misingi yako. Hakikisha kama una mume ale, avae, anywe, awe na afya njema, watoto, familia, kila kitu kiwe sawa ndani ya nyumba yako kama mwanamke. Na binti, usije ukatamani ndoa kwa sababu fulani kaolewa. Olewa kwa sababu ni wakati wako sahihi. Olewa kwa sababu unajua nini maana ya ndoa ili uweze kwenda kuishi, so kwa mkumbo usije ukakimbia kabla ya wakati. Ni hilo.
Asante mama mchungaji. Sasa labda kwa mawasiliano, mtu anataka kuja kupata huduma kanisani kwenu, labda naomba uwatajie namba za simu, unapatikana wapi, ili hii huduma ambayo umewatajia hapa unaweza mtu akavutika nayo na akaja kuja kuchukua maneno mawili matatu.
Okay, namba yangu ya WhatsApp unaweza kunipata kwa 0769 31 9999. Hii namba unanipata mimi moja kwa moja. Ukiwa una kitu unatamani kujifunza, unatamani tuombe pamoja, unatamani tushauriane, nipo tayari kuzungumza na wewe. Unaweza kunipata, na social media ni Prophetess Lily IPM, utanipata huko. Huduma yetu iko Mbezi Beach, njia ya kuelekea Salasala, kituo kinaitwa Mbuyuni. Karibuni sana. Asante.
Namba hiyo aliyoisema mke wa mchungaji, jamani, namba ya kazi tu. Maana kuna mtu mwingine anaweza akapatia tena. Maana muona mrembo huyu tena. Huyo ni mke wa mchungaji.
Uzuri mmoja hata waje na chochote. Kinapita huko kinatokea huko.
Asante sana. Jamani, mimi naitwa Mama JJ. Nyuma ya kamera, shukrani nyingi za dhati sana ziende kwa Gabriel Chitanda, Baba Gile, kijana wangu mwenyewe anamtaga Toto Jinga. Zaka Zakaria, Master Gamondi. Asante sana bosi wangu Sifaeli, asante sana meneja wangu Abdullah Mrisho. Mimi naitwa Mama JJ. Mwisho wa kipindi hiki ndio maandalizi ya kipindi kingine juma lijalo. Mama JJ, sahani ya dongo, sahani ya global, sahani ya thamani kabisa, na hii sio sahani ya mchakura chini. Bye bye.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.